Kuja kuona mradi huu ikiwa ni maelekezo ya chama ya ufuatiliaji kila baada ya miezi 6 kuona nini serikali imekifanya kwa kipindi hicho. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tulifanya mwaka jana ya miezi 6, huu mradi ulikuwa haujaanza kabisa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kukwamua changamoto ya kutokulipwa advance kwa mkandarasi ambaye amepewa kazi ya ujenzi wa mradi huu. Kama walivyosema walionitangulia, mradi huu unaenda kuwa mwarobaini. Wakati anaingia madarakani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, upatikanaji wa maji mijini ulikuwa chini ya asilimia 65. Tunavyoongea hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaelekea asilimia 75. Mradi huu utakapokamilika unaenda kutupandisha kufikia maelekezo ya ilani ya kufikia asilimia 95. Kwa hiyo mji wetu ambao haujakuwa kwa muda mrefu kwa sababu ya ukosekanaji wa miundombinu muhimu kama upatikanaji wa maji, sasa mji wetu unaenda kupanuka. Sasa uwepo wa mradi huu unaenda kuleta maji kwenye kata zote za mji wa Geita na hivyo kufungua fursa za biashara na uwekezaji katika mji wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maji haya yatakapofika hapa yasibaki hapa. Kazi ya mhandisi kwa maana ya injinia, mkurugenzi wa GEUWASA ni kuanza sasa mchakato wa kuanza kutafuta fedha za kusambaza mabomba ili katika kila kata maji haya yaweze kufika baada ya kuja kukaa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie tu sisi serikalini tuko tayari kupokea maelekezo yako, lakini Mheshimiwa Rais hayo ndio anayafanya kwenye sekta ya maji. Tuna vijiji 19 kwenye jimbo la Mheshimiwa Msukuma, tutakwenda mpaka Busanda kwenye jimbo la Mheshimiwa Magesa ili wananchi tuwe na uhakika wa upatikanaji wa maji. CCM oye!
Kwa ambao hamuifahamu hii Geita, mnaifahamu hivi karibuni. Mimi Geita ni kwetu. Mimi nikiwa mwenezi wa CCM wa wilaya hii, nilishawahi kutumia mradi huu kuombea kura majukwani kwa kuwathibitishia Watanzania wa Geita waipe kura CCM kwa sababu swala la maji la mji wa Geita na viunga vyake linakwenda kuisha. Lakini kwa busara, upendo, nimekuwa nikisema Dr. Samia Suluhu Hassan ni mzalendo wa kwanza wa Tanzania hii. Anakipenda Chama cha Mapinduzi, anaipenda Tanzania na anawapenda wananchi. Kila kukicha anakuwa anahangaika huko duniani kusaka pesa kwa ajili ya kuwaondolea kero au adha wananchi ambazo zinakuwa zinawasibu ndani ya maisha yao. Anataka kila Mtanzania aishi Tanzania akiwa na amani, akiwa na furaha na akiwa na upendo wa kuipenda nchi yake. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais pia anaendelea kutuletea watumishi ambao wana nidhamu. Wewe bwana, habari zako ni nzuri sana. Mkuu wa mkoa, huyu bwana ni mzuri sana. Ana sifa chache ambazo mimi nimeziishi na kuziona. Unavyomuona ni mnyenyekevu namna hii, lakini ni mchapakazi. Nimemtesti mara kadhaa, kila ukimpigia simu, ukimwambia njoo, anaacha kazi zake, anatimuka kuja kusikiza maelekezo ya chama chenye serikali. Hongera sana, Mungu akubariki, endelea kufanya kazi.